Nurat. Nurat, nini mama?
Mwiba umenichoma mgoni.
Umekuchoma wapi?
Hapa hapa. Jamani, kumbe mpenzi wangu unanipenda eh?
Yaani wewe Nurat wewe. Hivi unajua umenishtua sana.
Kweli pole jamani. Naji umetoka kwa mbio kuniwahi tu jamani. Mimi nilikuwa nakutania.
Afu utaniona mimi siupendi ujue.
Samehe mpenzi wangu, sikutanii tena.
Unajua sauti yako nilivyoisikia kule nimesikia kama mshale au sauti ya risasi imenilenga kwenye moyo wangu.
Ukashtuka.
Utaniua wewe.
Jamani.
Utaniua mimi Nurat.
Pole kipenzi. Mimi nilikuwa nakutania, sijachomwa na miba, niko vizuri tu.
Haya basi twende, tuendelee na safari yetu.
Naji. Mama.
Kaka.
Mama.
Mwanangu wewe, jamani mwanangu.
Naji. Naji, Naji, Naji.
Nini mwanangu wewe, lakini jamani, umefanya nini mwenzio?
Mama.
Umefanya nini wewe mwenzio jamani? Mwanangu wewe.
Naji. Mama. Mama, mama, mama.
Bosi, ile kazi nimeifanya, lakini nimeifanya kitoto. Kuna mkia nimebakisha.
Mimi nafikiri ni wasiwasi wako tu Mr. Duff, kwa sababu ile kazi mimi nimeishuhudia imekamilika. Nimemshuhudia yule mtu kwa macho yangu amepotea katika hii dunia. Sasa unavyoniambia kwamba kuna mkia umebaki, unamaanisha nini labda?
Wakati natekeleza lile jambo, naondoka tu, nikagongana na mtu njiani. Alafu yule mtu alikuwa anaelekea eneo la tukio. Nahitaji ukamalize kazi, ukafute kabisa.
Sawa Mr. Duff, nafikiri unanielewa, sichekeshi katika kazi zako. Cha msingi hapa unipe location na picha husika, nitamaliza kila kitu kwa wakati.
Haina haja ya picha, mtu mwenyewe unamjua, ni mkulima, anaitwa Joseph.
Sawa, nafikiri limeisha leo. Usiku wa leo Kila kitu kinaenda kukamilika.
Nakuamini. Najua utafanya kwa ufasaha. Tusirudie rudie tena mambo.
Usiwaze mzee. Hakuna kinachoharibika katika mikono yangu. Naitwa Tinsing Sagwai Manenga X Bar. Ama patizanska ama kumtizika.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo, upendo. Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki, mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki, labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa nawe.
We mtoto, hivi unanitafuta nini wewe? Eh? Yaani unakuja unakaa kwa huyu bibi wiki mbili, unakufuata nini? Na ukiangalia huyo anayemuita mchumba ameshafariki. Wewe uko unafuata nini? Au umerogwa wewe?
Lakini mama, kwani kuna haja gani ya kuongea maneno yote hayo?
Hakuna talakini. Wewe mtoto uko vizuri kabisa. Wewe mchumba miezi 6 ameshafariki huko nyuma. Wewe bado unamng'ang'ania huyu bibi. Kwa mangapi?
Mama, lakini kumbuka huyu ni mama yake Najim. Kwani mimi kuja hapa kwa mama kumsaidia kazi nakosea wapi jamani?
We Nurati wewe. Yaani usinichanganye kabisa. Hebu njoo hapa tuondoke.
Mama, jaribu kuangalia hata hali yake, bado hajakaa sawa, siwezi kumwacha mwenyewe. Naomba tu uniache niendelee kumsaidia mama yangu.
Mimi nahisi wewe unanichezea wewe. Njoo Nurati tuondoke. Yaani wewe mimi najua wewe huyu amekuloga, sio bure. Yaani kusema akili yako sio bure. Hivi we mama, mwana ameshafariki, lakini mwanangu kila siku anakuja kufanyia kazi hapa. Au namloga?
Mwanangu hajakufa kenda kazini. Kosha sufuria umsonge ugali na mbirimbi. Anazipenda.
Ushakula na mbirimbi wewe? Ah, mbirimbi tamu na ugali. Kosha sufuria. Mwizi wa kutoa ugali kabisa tayari mezani.
Yaani Nura ndio kinachokuleta hapa kwa huyu mama. Atuondoke. Usiletee ujinga kabisa. Hebu twende huko.
Lakini mama basi ungeniacha kwanza.
Njoo ingiza hizi mbirimbi ndani wewe. Mwizi atazipenda. Leo na kichani. Yule mwandazimu. Mwandazimu kabisa. Ha. Sasa zile mbirimbi. Ati anasema, sio anasema nini?
Bado. Hey, bonge la mama, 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 mama. Nafurahi sana kuwa na mama kama wewe. Ungenizaa kwenye tumbo lako, ningeenjoy sana. Good afternoon. No. Shikamo.
Ujambo.
Mimi si jambo. Niko very important, you know? Nani huyu? Nani? Nurati nimemkuta.
Hebu kaa chini.
Nurati, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima. Hivi mwanangu wewe una shida gani? Eh? Yaani kila siku kwa yule bibi. Ukienda wiki wiki mbili. Kwa sababu gani usikae nyumbani na mimi ukanisaidia? Eh? Yaani nimekuzaa kwani nimemzalia mimi yule bibi? Ukamsaidia yule bibi? Mimi mwenyewe nahitaji hapa nioshewe vyombo, nifagiliwe uwanja, nijivunie uwepo wako. Lakini wewe kila siku kule, kila siku kule. Haya, yule mwanaume bora hata ingekuoa. Hata barua mimi sijala barua yake. Wewe kinachokufanya kila siku uende kule ni nini?
Nurati na Naji wameenda sokoni kununua mboga. Ugali tayari. Ugali tayari.
Kweli mguu wa kutoka mtume kauombea. Kama ugali tayari. Acha nijilaze hapa mimi niwasubiri. Wakifika ni ugonge, nikishiba ndi niende kwenye mianjo yangu kwa mama Sangulu hapo nkale pombe.
Wewe unakula sana. Ugali mdogo unatutosha wenyewe. Nenda.
Kukupamba kote kule na kukusifia. Leo huyu unanifukuza makavu hivyo. No sweat. Fresh. Bado nilitaka kusahau. Nimeagizwa pesa nimletee Nurati. Sasa ye kaondoka, nafanyaje hapa? Nikukabidhi wewe? Mavi. Utumie hela ya watu nipate kesi. Hii kesi ndogo ndogo sizitaki. Sitaki kabisa. Nishakabidhiwaga mihela mimi mingi, lakini sikutumia. Nije nitumie kihela kidogo kama hiki. Sikuachii. Kwa heri. Baki na kisokolo kwinyo chako. Ugali tu unaninyima. Nikipata nafasi nitakuja. Nikipata nafasi nakuja.
Lakini mama, hem jaribu kuangalia hali yake basi.
Eh? Yule ni mwanamke kama wewe mama. Anahitaji msaada wangu. Kwani mimi nikienda pale kwa kumsaidia kuna shida gani mama? Mimi sijaona ubaya wowote. Yaani umekuja kule umenitia aibu. Umeongea maneno makali mama. Ah, mimi sijapenda bwana. Yaani sijapenda kabisa.
Hivi unajisikia unachokiongea? Eh? Hiyo hali yake wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Bora hata yule mwanaume ingekuoa. Useme labda namsaidia, labda alikopo mkwe wangu. Wewe yule unamuhitaji yule. Sasa ninachokwambia, mwanaume huyo hapo huyo atakuoa.
Mama, mimi sitaki hata kuolewa. Mimi sijakwambia kama nimemsaidia yule mama ili niolewe mama. Mimi huyu mwanaume mimi hata simpendi. Kwani wewe mimi nimekwambia mara ngapi? Nimeongea naye mara ngapi kwamba sikutaki? Eh? Kwa nini unanifuatilia katika maisha yangu? Au kwa sababu una maisha mazuri unataka kuturubuni familia yetu? Mimi sikutaki.
Nura, jaribu kidogo kumsikiliza mama yako. Kile kitu anachokuelekeza. Unajua ukiachilia Mungu, mzazi ndo Mungu wa pili hapa duniani. Kwa hiyo jaribu kumsikiliza. Anakuambia vitu vizuri tu, wala hakwambii vitu vibaya, sawa?
Sina cha kumsikiliza. Sawa eh? Dafu, mimi sikupendi. Sikutaki kabisa. Yaani katika maisha yangu haupo. Mama, wewe ongea maneno yote, nipe laana nipe, lakini sitaki kuolewa. Sitaki na siwezi kuolewa na mwanaume kama huyu. Mama, kwa nini usiniache huru na mimi nikaishi maisha yangu? Eh? Kwa nini usinipe, yaani kwa nini usiniachie nikachagua mwanaume ambaye nampenda mama? Mama, unanikosea. Kumbuka mimi ni mtoto wako. Yaani mimi unanipangia nini nikaishi na mwanaume ambaye katika moyo wangu hayupo mama? Mimi sitaki kuolewa. Yaani kama mnakaa hapa mnapanga ndoa, mimi sipo tayari kuolewa mama.
Yaani wewe huyu atakuoa. Unachokataa kuolewa na huyu ni nini? Eh? Kama yule bwana ulompenda ameshakufa, wewe unachokataa kuolewa, kwanza yule sio azi yetu, hata kama ingekuwa hai. Huyu baba ndio mwenye azi yetu na ndio atakayekuoa wewe. We Nura! Nurati! Sikiliza baba. Wewe usiwe na wasiwasi yoyote. Yule mimi ni mtoto wangu, namuelewa vizuri sana. Nitaongea naye na atanielewa.
Sawa mama, mimi nikushukuru. Nakuamini sana. Nakutegemea. Ila ongea naye tu kwa taratibu, maana mtu mwenyewe anaonekana yuko spidi sana.
Usiwe na shaka kwa hilo. Kwa sababu gani? Hata yule anapong'ang'ania kwa yule bibi yule ambaye akili hana, mtoto wenyewe hayupo, ameshafariki. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi babangu, kaa kwa amani. Yule utamuoa siku yoyote. Mimi nitaongea naye na atanielewa tu.
Asante mama.
Na kuwa na amani.
Haya, asante.
Haya babangu.
Sasa hizi shem.
Kwema, vipi?
Kwema, sijui wewe.
Ah, sisi tupo salama, alhamdulillah.
Naona mwenyewe umekaa umetulia.
Ya, karibu.
Pole na kazi.
Asante.
Sasa shem, mimi nimekuja hapa kiukweli sisi hatuelewi. Yaani na kama unavyojua hali ya mama nyumbani. Kwa hiyo nimekuja kupata chochote kitu kikatusaidia siku ya leo.
Mbona gogo muda mrefu kaleta
Kaleta wapi?
nyumbani?
Kiukweli mimi sina taarifa hizo kwamba kuna hela imekuja nyumbani. Kwa sababu siku mbili hizi mimi na mamangu tulikuwa kidogo na migogoro. Na hiyo hela mimi kama ingeletwa pale nyumbani ningejua, kwa sababu mimi ndo napokea hiyo hela. Labda umuulize mwenyewe hiyo hela kapeleka wapi, ila mimi sijapokea hela yoyote kutoka kwake.
Du, basi bwana gogo kaleta kabisa muda mrefu. Tena kabla hata saa 4. Bwana gogo. We gogo we. Hujafika kwa bi mkubwa?
Bado.
Ile pesa.
Unazungumzia kuhusu pesa?
Pesa.
Hata serikali inadaiwa. Mimi ni mwanadamu na mimi nina madeni pia, si ndio shemeji?
Ndiyo kweli.
Nimekutana na mama Sangulo hapo hapo mafuta taa hapo, ananidai deni lake, kanijazia nzi kibao, nikaona so fair so good, isiwe kesi, mimi sitaki matatizo, nikampa hela yake.
Asa shem, hilo deni lako na uhusiano na hiyo hela? Kwa sababu pesa umepewa ulete nyumbani. Sasa wewe umeenda kulipa madeni yako. Mimi hela nyingine napata wapi?
Sasa hiyo pesa ilikuwa ya nini?
Hela ilikuwa ya kula.
Sasa nimekosea nini? Na mimi nimetumia kwenye matatizo hayo hayo, matumizi hayo hayo. Iliyobaki nimenunua nusu, nimetia tumboni jabwe, iliyobaki ndio hii
Kwa hiyo hapa huna hela.
banu wa sakano. Sina hata mia ya Nyerere.
Haya.
Bado
Shem, ndo ushamsikia mwenzako kwamba hela hajafika ndo kashalipa madeni yake, kwa hiyo tunafanyaje? Maana mimi hata sielewi, ndio maana nimekuja kwako.
Sasa bwana huyu anajua sisi ndo tuna jukumu hilo mpaka sasa. Alafu unaona anachokifanya hapa. Lakini ni wani angalie bwana kama kuna chochote kimebaki mfukoni, tujue tunafanyaje maana sasa tunafanyaje hapa? Mtu mwingine bwana. Sasa.
bado
Shem. Hebu shika hii hapa angalau inaweza kukusogeza. Angalau tukipata chochote jioni naweza kupita nyumbani na mimi nibakie na hili buku angalau hata la maji. Sawa Shem.
Aya, sawa Shem, hata hii pia tunashukuru, asante.
Haya.
mimi nalala,
Msalimie mama.
sitaki usumbufu kabisa.
Basi mimi naenda.
Haya, haya, karibu sana.
Mtu akinisumbua hiyo vita ya mawe hiyo.
Haya bwana, lala lakini kujua umezingua sana. Basi ndio kuna jukumu la
Mavi. Kwanza huyo bi mkubwa wenu Jau huyo, eti nimeenda ananinyima ugali. Yanafikiri ugali ndo utamzika. Sisi ndo wakumzika, tutamfunga mfungo wa pipi, si ndo tutachimba kaburi. Yanyima mie ugali,
au sio?
anaona ugali dili
Sasa hapo una nguvu gani anza kutoa msaada wowote hapo kwa mtu? Haya bwana. Umezingua lakini mzee.
bado.
Mama, unaenda wapi?
Naenda kwa mwanangu.
Mama, mwanao atarudi hapa nyumbani.
Kila siku ndio maneno yako akuniambia atarudi, atarudi lini? Na kwenda huko huko nyumbani kwake. Hata sipotei mdomo nao nitauliza.
Hapana mamangu, usifanye hivyo. Naomba tu ulishushe hilo begi mama, usijali. Atarudi hapa hapa nyumbani mama, wala hata usimfuate kokote pale.
Mimi namfuata.
Sawa mama?
Leo napanda gari.
Mama.
Leo naenda kupanda gari.
Najim.
Wewe Najim. Aisee, Mungu mkubwa ni yeye. Najim.
Sikiliza, sikiliza kijana. Mimi siitwi Najim, sawa? Mimi naitwa Michael. Kama nilivyojitambulisha hapo.
Wewe.
Wewe Najim mshikaji wangu. Ai ai. Hebu sikia, kitu gani ambacho ukielewi? Mimi nazungumza Kiswahili kabisa fasaha. Labda kama hujui Kiswahili.
Wewe ni mshikaji wangu, wewe ni Najim.
Mimi naitwa Michael. Kama umekuja kwenye kikao changu tafadhali kaa pale, sikiliza nilichokileta. Sawa?
Michael, unamfahamu?
Simjui.
Kaka, huyo anaitwa Michael, sio Najim, ni Michael.
Kuna kitu kiko sawa. Anyway, samanini kwa jambo ambalo limeweza kutokea hapa. Najua ni changamoto katika kazi.
Leo naenda kupata gari mjini, naenda kwa mwanangu.
Shemeji, Najim amerudi.
Najim kaja?
Nimemwona kwa macho yangu mawili.
Mwanangu huyo.
Shemeji, unaongea nini mbele ya mama?
Nakwambia ukweli, si Kiswahili hiki hapa. Najim amerudi, nimemwona.
Najim amerudi?
Najim huyu huyu nimemwona.
Jim ni Muislamu, Michael ni Mkristo, mimi ni Mkristo mamangu, sawa?
Wewe mwanangu, mwanangu kabisa, mimi nakujua mpaka mikono yako ilivyo, mimi nakujua wewe
Mama
Mama,
nikushangae.
wewe, mama ni.
kuna nini jamani? Mbona imekuwa kama shida? Wewe mimi naitwa Najim.
Kwa hiyo natukataa. Ila watu wanabadilika. Huyu si Najim mwanangu huyu. Eti shemeji, wewe ni nani shemeji?
Bwana, mimi kwenye hichi kijiji naomba nitoke salama, sawa eh?
Mimi nimekuja kwa manufaa yenu tu, nyinyi mnufaike. Sijui mnanielewa? Ili mnufaike na hii elimu ambayo sisi tumetoa maeneo mengine. Mama, nakuomba tafadhali, nakuomba, mimi siitwi Najim, naitwa Michael, sawa? Nakuomba tu ukae, au kama huwezi kukaa kwenye kikao changu basi uondoke.
Yaani kwanza nashukuru mwanangu umekuja kwenye kikao huku kijijini kwenu ulikotoka. Huku ndio kwenu mwanangu.
Mama, unaniharibia kikao.
No.
Niache niendelee na mkutano wangu.
Wakati nipo katika eneo la tukio, tayari nimeshajipanga kwa kila kitu. Kuna jamaa alitokea na ndio alokuja kuleta hizo taarifa kwa Najim yuko hai. Lakini haikuishia hapo. Nilienda kuthibitisha mwenyewe kwa macho yangu. Nimeona kama ni kweli.
Isije kawa ni mchezo anatuchezea.
Sidhani.
Ongea mkielewi. Ndio maana huyu hajachana nywele, kalewa, na wewe pia hujachana nywele, wote vichaa wote. Kama mngekuwa mna akili timamu, namna ambavyo nimeweza kuongea ilipaswa kabisa muelewe. Sasa sikiliza, wewe na mwenzako wote tokeni. Mimi si mtu wenu huyo. Kwa nini mnilazimishe?
Nimekubali. Mimi nimekubali. Ndiyo kichaa. Lakini kwa nini unajificha muda wote? Unajificha tu bila sababu. Si tunaumia ndugu zako.
Si nilikwambia, unaona ndugu yako anavyotukataa.
Mimi sio ndugu yenu huyo. Niongee mara ngapi mnielewe nyinyi? Eh? Mimi sitaki kuwaona. Mnanipatapata nini? Mnataka nini kwangu nyinyi?
Tukutake hiyo ya nyoko. Mavi, nina uhakika na tunachokinena we Najimu.
Mna ukicha? Hamna akili timamu eh? Hamsikii? Au mimi naongea lugha tofauti na hii? Nyinyi mnajua lugha gani nyinyi? Mimi ni Michael, mi Michael. Sema Michael kama hujui. Tamka Michael kama.
Kaka, asilimia ni wewe na Jim, ni wewe na Jim.
Na tunakoelekea mimi nitabidi niwashtaki kwenye jeshi la polisi. Maana mnanizonga zonga sana, mnanizonga mno, niacheni mimi.
Kaka twende. Sema kujikataa. Sawa, lakini tunajua wewe ni Najim.
Wewe, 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 wewe.
Mwache hatufukuze. Masikini akipata matako uliyambwata.
Matako ya babako ndo yanalia mbwata, sio ya kwangu. Ondokeni! Mnataka nini mimi?
Kaka twende, kaka twende.
Eh? Najimu, Najimu, Najimu. Mimi naitwa Michael, siitwi Najim. Na hapa mimi nimekuja kazini tu, mnaniganda ganda nini?
Maiko hiyo ya nyoko.
Kwanza nabishana na vichaa. Nyinyi wote vichaa weu tu. Sababu mtakuwa mnaambiwa jambo lile lile muelewi. Si weu. Tokeni!
Umeamua.
Najimu, Najimu.
So fair so good.
Najim nani? Mimi sio mtu wenu. Ondokeni bwana.
Masikini akipata matako uliyambwata. Umejipata.
Najim, hivi ni kweli umepumzika huko uliko? Natamani chozi lisitoke tena kwa ajili yako, lakini nashindwa. Nilikuwa naelekea kukusahau, ila amekuja mtu kwa mfano wako, ananikumbusha machungu ya kuishi bila wewe. Hakika umeacha pengo ambalo siwezi kuziba kila nikijaribu.
Bado mimi nimemwangalia tu. Kukaa kwenye nyumba yenye fensi kubwa, anajiona ndo amejipata. Yaani anatufukuza sie ndugu zake. Najim anajiona mjanja sasa hivi. Katutimua sisi. Tena mimi rafiki yake wa faida.
Yaani shemu, ungejua alichotufanyia. Katupigia kelele kama wezi, katufukuza. Ah.
Tena haswa mimi ndo nimekeleka. Kanipa tusi hilo. Kanipa tusi hilo. Hata ungekuwa wewe ungemrushia mawe. Tena kwanza leo ndo simpendi tena na mchanga na mavi.
Shemu. Yaani shemu, hata hajaongea vya kutosha. Yaani ungejua alichotufanyia. Kapiga kelele kama sisi wezi vile. Yaani Najim huyu huyu mwanetu kabisa. Na angejua sasa kama sisi ndo tuna jukumu mpaka sasa hivi la kumshikilia bi mkubwa, asingetufanyia hata vile.
Kwanza poleni kwa kilichotokea. Lakini hata mimi pia kwa mara ya kwanza naambiwa Najim amerudi katika kijiji hiki, moyo wangu ulishtuka sana. Lakini nilivyomsogelea kwa ukaribu ndo nilijua kwamba yule sio Najim ambaye mimi namjua. Alafu pia kumbukeni Najim ameshafariki. Najim tumeshamzika. Na nyinyi pia katika ya mazishi mlishiriki. Kwa hiyo inatokea tu watu wanafanana. Mimi nataka niwaambie yule sio Najim ambaye nyinyi mnamjua, au sio Najim ambaye mimi namjua. Shemeji zangu, mimi Najim namjua vizuri sana. Yule huenda tu kafanana naye muonekano, jinsi alivyo, lakini matendo yake tofauti na Najim ambaye mimi namjua.
Bado sisi Najimu tunamjua vizuri, lakini wewe ndo unamjua vizuri sana. Unamjua ndani, unamjua nje, unamjua kinaga ubaga. Eh bwana,
Sasa kumbe yule ni nani?
Inawezekana kwa sababu duniani ni wawili wawili. Yaani anaweza akatokea mtu hata sasa hivi akafanana na wewe, lakini matendo ambayo mimi nilikuwa namjua Najim wangu mimi tofauti na huyo ambaye mnamsema. Najim nyinyi nawajua. Kama nyinyi mngekuwa yule Najim ambaye mnamfahamu, basi singeweza kuwakana. Niaminini mimi, yule sio Najim ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu hapa kijijini kwetu.
sawa, kwa sababu sisi Najimu hatumjui vizuri, wewe ndo unamjua nje ndani, unamjua kinaga ubaga. Eh bwana, wewe ndo unamjua vizuri. Kama wewe umethibitisha sio Najimu, mimi nibishe ya nini? No sweat. Bado.
Naitwa Michael.
Najim au?
Usitaki kuniambia kuwa na wewe umenifananisha. Hivi mnanitaka nini mimi?
Yaani wewe leo umenijia na kisu. Kesho utakuja mtu na bastola. Eti mnanitaka nini? Nimekosea nini? Mimi sina ugomvi na mtu. Tafadhali usinishike. Walikuja wenzio. Wamekuja ng'ang'ania ng'ang'ania, wananifananisha. Mimi sio mtu wenu. Niacheni basi. Niacheni niishi na amani. Mbona mnanionea? Mimi ni sawa na watu wote ambao hapa kijijini wanakuja, wanapita, wanaondoka. Mimi ni sawa na watu hao. Kwa nini mimi? Kwa nini mniandame? Mimi nina nini? Niueni basi kama mnataka kuniua tu mlizike.
Bosi,
Hey, hello Michael, vipi unaendeleaje na kazi?
bosi, kazi niliyoifanya ni nzuri, lakini mpaka sasa naomba kama kuna uwezekano niweze kuondoka.
Michael, shida nini? Sina kulipa vizuri.
Ndiyo bosi.
Changamoto ni ipi sasa?
Ni kweli bosi, hii kazi nimeifanya ndani ya miaka 10, lakini kwa awamu hii kidogo imekuwa kuna changamoto nyingi hapa kijijini.
Changamoto?
Bosi, kuna baadhi ya wanakijiji wamekuwa wakiniwinda sana.
Changamoto gani?
Kuna mmoja alikuja na kisu akanikosa kosa, mwingine kaja akanifunua kama anataka kunichoma kisu, sikuelewa. Kwa hiyo nimeshindwa kukaa huku, maana naona kabisa maisha yangu yanakuwa hatarini.
Umetoa ripoti kituo cha polisi?
Ndio bosi.
Basi nitalifanyia kazi.
Sawa bosi, naomba basi ulifanyie kazi hili swala kwa uharaka zaidi.
Sawa, usijali Michael, kuwa mwangalifu, sawa?
Sawa.
Mama, sasa hivi kidogo umeanza kunipa matumaini. Naona hatari yako inaendelea vizuri.
Ni nguo nzuri eh? Kaniletea mwanangu.
Nzuri.
Na akasema nawe pia atakununulia. Tena atakununulia nguo nzuri kabisa. Utapendeza wewe.
Lakini mama hawezi kununulia nguo peke yangu, atatununulia wote mimi na wewe. Atatununulia wote na wote atatuletea hapa wote tuliopo hapa.
Nzuri kama hii.
Kama hiyo ulovaa.
Kaleta mwanangu.
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Nzuri hasa. Haki ya Mungu nzuri.
Mama, shikamoo.
Mama, unasalimiwa.
Eh?
Unasalimiwa.
Wa alaikum salam.
Za hapa.
Salama, karibu.
Yala Mabadi.
Nurat. Naomba kidogo tuongee.
Tuzungumze sasa hivi. Haya, hamna shida.
Jamani, nguo yangu nzuri hii.
Nurat, vipi kuhusu ile jibu langu? Au bado umeshikilia msimamo wako ule ule?
Sikiza nikwambie Dafu. Yaani kama itatokea jua linaweza kubadilika na kuwa mwezi au mwezi ukabadilika kuwa jua, ndio siku ambayo mimi nitakubali kuwa na wewe.
Kwani nimekosea nini kikubwa? Kwa nini nahangaika mimi kwa ajili yako?
Kwani unashindwa kunielewa mama? Eh? Nipe nafasi basi uone umuhimu wangu.
Dafu, nafasi gani ambayo unaitaka wewe? Eh? Nafasi ipi labda? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe.
Nurati, nakupenda. Niongee na nini? Eh? Au nipige kelele kijiji kizima wao wanajua kama mimi nakupenda?
Sawa, unaweza ukawa unanipenda, lakini mimi sina mapenzi na wewe Dafu. Sikupendi. Eh?
Nurati, nilikuwa najua kabisa kwamba yule uliokuwa naye ndio alikuwa anakufanya usinipende. Tayari hayupo duniani, eh? Na kwa muda kidogo. Kwa nini usinifikirie na mimi ukanipa nafasi? Eh? Utakaa peke yako mpaka lini?
Dafu, kumbuka wewe unamzungumzia ni mpenzi wangu. Alafu kama kafa, kwenye moyo wangu bado hajafa, bado anaishi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe Dafu. Mimi naona hakuna kingine ambacho tunaweza tukaongea. Mimi naomba uondoke.
Kipenzi, unahitaji faraja, eh? Unahitaji kuishi, unahitaji furaha vile vile. Mtu tayari ameshakufa. Shida iko wapi?
Dafu, mimi furaha ninayo. Furaha ninayo kwa sababu hata kama amekufa, lakini kwenye moyo wangu hajafa. Siwezi kuwa na wewe Dafu. Naomba uondoke.
Au labda unafikiria kumwacha mama yako peke yake yule. Eh? Tutakaa naye tu vizuri wote. Eh? Hata mimi nahitaji kumfariji, nahitaji kukaa naye kwa amani yule. Eh? Nikubalie tuwe wote pamoja.
Yule ni mamake na Najim, sio mamako wewe. Nenda bwana.
Nifanye jambo gani Nurati ili unielewe? Eh?
Unielewe Dafu? Unielewe? Nenda bwana.
Nurati, labda nilikuwa naongea kwa sauti kubwa. Eh? Hebu naomba unisikilize basi. Sawa.
Embo niache bwana. Nimekwambia ondoka. Dafu ondoka.
Usinifukuze hivyo basi. Eh? Niambie kwa taratibu. Kwani mimi kosa langu liko wapi?
Nimekwambia nenda.
Nurati,
Nenda Dafu.
naomba basi nikushike.
Hapana, sitakushikwa. Nenda, ondoka.
Kwa hiyo umelizia kabisa niondoke.
Nenda.
Nurati, niangalie basi usoni.
Sina cha kukuangalia. Nimekwambia ondoka Dafu. Wapi uelewi jamani?
Kisha inapotea, ona giza limetanda mbele, sioni wapi pa kukimbilia. Mimi oh, mimi
Yaani watu wengine bwana, kuharibiana siku tu.
nitakupenda, nitaishi
Yaani unakuja hapa kwa kutumia viswali vyako nafikiri nitakuelewa. Sishakwambia sikutaki, unaning'ang'ania. Ah.
daima na nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la
Kasonge ugali.
Mama naye sasa hivi.
Nimefanikiwa.
Ndio.
Nurati amethibitisha kabisa kuwa yule sio Najim.
Aha. Ni kweli kwa sababu hata mimi nilijaribu kutaka kujithibitishia. Nilichomoka mara moja lakini nilijifunika vizuri. Yaani sidhani kama kuna mtu yote aweza kuniona wala kunini kwa sababu nilivaa mavazi ya kike nikajifunika. Nilienda nikakutana naye, hata anavyoongea yani yule sio.
Unawezaje kutoka bila taarifa? Nilikwambia niachie mimi nitalifuatilia. Kwa nini unatoka bila taarifa?
Lakini nilitaka kwenda kuthibitisha tu kwa sababu niliona wewe unachelewa.
Kuthibitisha kitu gani? Nimekwambia tulia, mimi nitaifanya hiyo kazi. Au unataka kunitafutia mimi matatizo? Unataka na mimi nife?
Yaani kama yule mshikaji atakuwa amerudi, mimi nakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi mafichoni. Ndio maana nitaka kuthibitisha ili mimi nirudi kule niendelee na maisha yangu mengine.
Huo ni ujinga. Hivi fikiria, wale waliotaka kukuua wewe wakikuona na kukukamata, unaniweka katika hali gani mimi? Utaniweka wapi mimi? Nitaacha kuifanya kazi yako.
Sawa. Mimi naomba nisamehe kwenye hili. Haiwezi kujirudia tena. Japo natamani sana kurudi kule niendelee na maisha yangu ya kawaida kama zamani. Kuishi huku ugenini, kuishi kwenye kificho, kiukweli inanipa tabu. Na ndio maana unaona nimekuwa na wenge sana kutokutulia. Ila usijali, nilihakikisha usalama, nilihakikisha hakuna mtu ambaye ameweza kuniona.
Hebu niangalie na mimi pia.
Najichetua, najitoa akili kwa ajili yako.
Sawa. Ile haliwezi kujirudia kamanda.
Unanihakikishia?
100%.
Sawa.
Sawa, na uliniambia kwamba unakamilisha ushahidi wa jamaa yule. Vipi, umepata chochote au bado?
Bado nipo katika upelelezi wa hali ya juu, lakini pia ni kuahidi tu kitu kingine, nitafanya kadiri niwezavyo na nitahakikisha nafanikiwa.
Basi sawa, jitahidi sana ukamilishe mapema kwa sababu mimi nimechoka kiukweli kuishi huku. Nimeacha mashamba kule, watu wanavuna, watu wanafanya tu vitu vyao. Sifaidiki na chochote.
Usijali.
Basi sawa.
Oya, tula basi mwanetu, nini shida? Mbona ngendembo nyingi? Oya. Mako stamina mako ndinda, mimi nataka kishundo hicho. Vipi, unanipa unipi? Afu unajua hivi ndio vitu vyangu. Ya basi mtoto mzuri wewe. Sasa shida nini? Sasa unataka nini? Oya vipi baba, tuna saula au vipi?
Oa, tuna filimba bali.
Hapa tucheki na kima. Afu mtoto na vitu vyangu kabisa. Oya vipi? Tulia basi mamto. Shida gani sasa? Nini sasa? Oya. Mako stamina mako ndinda, yani hapa tunataka kukamata na kufilimba ulembe paka mwisho.
Wewe. Nini sasa? Mnafanya nini sasa?
Oya vipi mwana?
Mnafanya nini sasa?
Tulia. Tulia. Acha na habari zako za kuwa unaingilia mission za wazee, sawa? Mida ya wazee, mida ya wauni, mida ya kufilimba ulembe mzee, usio unapenda kuingilia mission za watu oya. Tutakukata kichwa tupeleke kituo cha polisi pale na kiwiliwili chako tunakiacha polini hapa mzee. Sawa? Uje useme binadamu wabaya. Oya, chafu hizi sura ziangalie tu. Shamba wewe. Unaingilia mission za wazee, unawajua wazee? Oya wewe. Nilisharibika, tuondoke. Acha kuwa unaingilia vitu vya watu.
Kaka, hujaumia?
Ah, usijali.
Pole.
Usijali, sijaumia sana.
Pole. Basi kaa chini kwanza kidogo. Kaa chini. Pole.
Asante.
Kaka pole, hawajakuumiza kokote?
Ah, usijali, sijaumia sana.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Ila
Vipi wewe hawajakuumiza?
hawajaniumiza, lakini asante sana kwa kunisaidia. Maana bila wewe kutokea wewe wangenifanya kitu kibaya.
Umekuja peke yako?
Nilikuwa nimekuja kukata kuni.
Usipende kuja peke yako. Njooni kama watatu wanne. Sasa unaona matatizo kama haya. Unafikiri nisingetokea hapa ingekuwaje?
Ndio maana nikakushukuru kakaangu kwa kunisaidia. Basi subiria nifunge kuni tuondoke.
Kwani nimeshakata?
Nimezikatakata ila bado sijaziweka sawa.
Achana nazo tuondoke.
Basi ngoja nichukue viatu.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo,
Unafahamiana nao wapi?
Hapana, siwajui.
Wajui kabisa.
Hapana.
upendo, ay, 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 upendo. Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki, mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki, labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa
Vipi mkuu, umeumia?
Pole sana kiongozi. Hizo ni ajali kazini huwa zinatokea, ni kama changamoto tu.
Okay, msijali. Mmefanya kazi nzuri. Kiukweli mmenifurahisha. Mmefanya vile inavyopaswa. Nimefurahi sana. Na kitu kingine nataka niseme. Hii kazi tumefanya mimi na nyinyi. Tuifanye siri ni mimi na nyinyi. Sitaki mtu mwingine yoyote aje kujua. Ili swala likitoka nje ya sisi, mnanijua kabisa. Natamani kuendelea kufanya kazi na nyinyi mara kwa mara, kwa sababu hii mmefanya vizuri. Sawa?
Usijali mkuu, kwa kuwa ndo kazi yetu ya kwanza. Zidi tunavyozidi kufanya kazi utatuamini.
Muhimu tu iwepo siri baina yetu sisi na wewe, kwa sababu ndo tumeanza kazi kwa mara ya kwanza, hivyo tutunziane siri na uaminifu uwepo.
Naamini hilo kutoka kwenu.
upendo, upendo, ay, ay, upendo.
Shemeji, shemeji, shemeji. Tokea asubuhi mama yako mkwe yumo ndani amejifungia, anataka kujiua. Analalamika anamtaka mwanae.
Unasemaje shemeji?
Ndio hivyo hivyo nimemmemeza ameshindwa. Sikia. Anachokienda isaidii. Mimi toka asubuhi nambembeleza. Anachokihitaji ni kumwona Michael. Sasa ifanya hivi. Nenda pale lodge alipo Michael. Ujaribu kumbembeleza, huenda kimwona atatulia. Sawa shem. Fanya fast mkwele mama.
Sawa.
Sawa. Sawa kimbia.
Kijana. Kijana. Vipi?
Za saizi.
Salama, vipi?
Ah, kwema.
Naona ndo unaamka eh?
Eh bana, chobo chobo.
Sasa nimekuita hapa. Mimi leo ndio ninaondoka. Nilitamani sana ninapoondoka hapa nisimwage mtu yoyote. Ila wewe tumeishi vizuri sana hapa, kijana mwenzangu. Kwa hiyo mimi hapa ndio naenda.
Yaani kama umenichanganya hivi. Kuna shida au? Kwa sababu nakumbuka uliniambia utakaa hapa kama mwezi. Cha ajabu hata mwezi hujafika. Ndio kwanza kama wiki mbili si ndivyo? Alafu unaniambia leo unaondoka, yani kuna changamoto yoyote?
Ni kweli nitakiwa kukaa mwezi mmoja hapa ili niweze kutoa hiyo elimu ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Lakini tangia nimefika kwenye hichi kijiji kumekuwa kuna matukio ya mfululizo tofauti tofauti. Siku ya kwanza ambayo nafika naenda kwa wananchi kutoa elimu, Wanakuja watu wananifananisha. Wale watu wa kuishia hapo wamenizonga kweli kweli. Kuna mtu mwingine kaja mpaka na kisu. Anataka kunichoma kaniacha. Sasa
Hebu hayo matukio ni humu humu ndani au?
hapana, sio humu ndani, ni nje na hapa. Lakini hata hapa waliwahi kuja. Walikuja hapa, wewe sijui ulikuwa umetoka. Wamekuja hapa nikawafukuza mpaka nikasema ina maana hapa hakuna pale mlinzi kuwauliza hawa mnaenda kufanya nini kule. Lakini ninashukuru Mungu mpaka sasa hivi nina uhai. Kwa hiyo mimi naomba ninusuru roho yangu. Maybe nitakuja kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mimi ndio ninaondoka. Na kiasi hicho cha pesa ambacho nililipia kwa mwezi mzima, hizo wiki mbili nilizokaa zinatosha. Hiyo nyingine hata usinirudishie, unaweza ukachukua kwa sababu tumeweza kuishi vizuri wote hapa.
Lakini kwa upande wangu mimi shida sio hiyo pesa ambayo utakaoniachia. Yaani shida ni yale mazoea ambayo tayari nimeshajenga kwako. Kwa sababu nakumbuka kuna muda ambayo ukikosa kwenda katika mizunguko yako, waga tunakaa pale.
Ni kweli.
Unanipa elimu kuhusu hizo biashara zako, sijui kuhusu mambo yako unayofanya fanya huko. Sasa ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Of course mimi hapa kijijini namuona mtu mzuri ni kama wewe.
Sawa eh?
Yaani mpaka sasa nahisi kama hichi ni kijiji cha vichaa. Kwa maana kila mtu anakuja na jambo lake. Sasa kama mtu anakuja na jambo lake kwa mimi mmoja, kilichobaki mtu atakuja na bastola, atanikosa, atafanyeje? Sasa acha niondoke. Narudi labda siku nyingine kama Mungu akipenda.
Basi mimi nikutakia safari njema. Pia hata kimawasiliano tukumbukane kwa sababu tushakuwa ndugu. Ndani sikupo salama. Nakuamini.
Usijali.
Sawa kiongozi.
Asante sana kwa uangalizi hapa muda wote.
Sawa, safari njema kaka.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Odi. Odi.
Karibu, karibu. Karibu. Karibu.
Saizi kaka.
Salama.
Samani, kuna kaka anaitwa Michael. Sijui nimemkuta. Ni yule kaka ambaye alikuja hapa kijijini kwa ajili ya kufundisha fundisha hivi.
Michael.
Michael.
Michael, kuna shida ama?
Shida ipo kakangu, lakini ungeniambia tu kwamba nimemkuta, maana nina shida naye muhimu sana.
Huyu Michael wa sijui bwana misitu misitu sijui anaitwa toa elimu.
Huyo huyo.
Huyu nakumbuka ameniaga asubuhi muda si mrefu. Na jinsi alivyoniaga, yani yule sio kwamba anaingia katika shughuli zake, yule anaondoka mazima.
Kaka. Yaani anaondoka mazima, yani anaenda mjini au?
Yule anaondoka mazima kwa sababu kuna vitu sijui anakumbana kumbana navyo huko sijui nini. Yani kwa hivyo imemkata yani, kwa ameamua kuondoka.
Upendo, upendo, ay, ay, ay. Upendo, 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 ay, ay, ay. Upendo.
Kaka! Kaka! We kaka! Kaka samahani. Kaka, naomba unisaidie mwenzako. Sina namna ya kufanya. Mamangu anataka kujiua na sina mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia zaidi yako. Naomba ushuke kakangu, unisaidie.
Afu we dada we. Unajua mimi nimechoka sana na drama zenu. Alafu jua kwamba mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sijawafuata nyinyi. Yaani mnapishana tu. Mimi leo nimeamua kwenda, sasa hivi mnanivuta niende, naenda wapi?
Kaka yangu sawa, nimekubali, lakini naomba unisaidie. Mama yangu kajifungia mlango kule, anataka kujiua kakaangu.
Sasa mimi ndo nikafanye nini?
Mamangu anaamini kwamba wewe ni mtoto wake. Ndio maana nahitaji msaada kutoka kwako. Naomba twende tu mara moja akakuone tu, afu utaendelea na safari yako kakaangu. Nakuomba, mamangu atajiua.
Hicho unachokiongea ni cha ukweli kweli?
Kweli kakaangu, mimi siwezi kudanganya, mama atajiua. Naomba twende kanisaidie.
Ndugu yangu. Bana, hebu acha nikamsaidie mama basi. Sawa.
Twende kaka.
Aisee, samahani sana bwana, najua kwamba naenda dukani dakika mbili. Hebu acha tukaokoe maisha kwanza huyo mama. Mimi simjui lakini sawa, hakuna shida.
Kaka, tunachelewa.
Vipi, kuna nini?
Michael, ndani mama hayupo.
Ameenda wapi?
Mimi sijui ameenda wapi, kwa sababu mimi mpaka natoka na kufuata kule mama nilimwacha ndani.
Unajua dada, mimi nimekuheshimu sana. Nilikuwa naondoka kwenye hichi kijiji chenu. Umeniomba nije nimsaidie mama na mama hayupo. Mimi naona bora tu niondoke.
Hapana Michael, naomba usiondoke kwa sababu yani mimi sielewi, kwa sababu mpaka nafika hapa nakuta mlango upo wazi na mama nilimwacha, mlango ulikuwa umefungwa na alikuwa anataka kujiua kwa sababu tu. Na Michael, naomba unisaidie.
Hivi wewe utaniambia nini kigeni? Manake wameshakuja wengi mauzauza tangia niko hapa mimi sijai kuenjoy maisha kabisa, ni nimenusurika kuuawa na hapa mimi napigania kuokoa maisha yangu. Wewe tena unaniambia nibaki mama hayupo we.
Michael, sikia nikwambie. Mama atakuwa tu ametoroka. Kwa hiyo mimi sijui kaenda wapi. Kwa hiyo naomba tu tukamtafute, lakini ukisema uondoke, kumbuka mamangu yeye ndo anajua, yeye ndo mwanae. Naomba tu umsaidie kuliko kusema uondoke, mamangu ataweza kufanya maamuzi mabaya ya kujiua.
Lakini mimi sio Najimu.
Naomba Michael, naomba usiondoke. Naomba unisaidie Michael. Kumbuka wewe sina msaada mwingine zaidi yako. Naomba tu tukamtafute mama tumrudishe hapa nyumbani. Please nakuomba. Naomba unisaidie. Naomba usiondoke. Tukamtafute mama wote tumrudishe hapa nyumbani. Kumbuka mama anaamini kabisa wewe ni mtoto wake. Ukiondoka mama atachukua maamuzi mabaya.
Lakini unajua kadri ninavyoendelea kubaki hapa mimi maisha yangu yanakuwa hatarini.
Sawa, unaweza ukaondoka, lakini kumbuka ukiondoka umeacha maisha ya mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kumsaidia. Ndio maana naomba umsaidie mamangu. Omba.
Sawa. Nitabaki kumsaidia mama.
Sawa, basi ngoja niweke begi ndani tukamtafute.
Sawa. Lakini umeniomba ombi gumu sana.
Tu tukamtafute, muda unaenda.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo, upendo.
Wewe. Sikia nikwambie. Yaani wewe wewe tulia hapa. Yaani tunaomba utulie. Naomba utulie, sawa eh? Usijishao kwamba umelewa ulivyokuja hapa na shida shida zako za kuja kunywa pombe hapa. Mimi sijakufuata nyumbani kwako. Naomba hela yangu.
Mavi.
Yaani wewe bado unaniletea mimi jeuri? Hi! Na leo baba mimi unijui vizuri. Naomba hela yangu. Usinitanie, naomba hela yangu. Sawa eh? Habari za kijinga jinga sipendi. Yaani kwanza hii minywele yako mimi nitaivuta unajua.
Oi, oi, oi.
We mtu gani usokuwa mwelewa bwana?
Naomba hela yangu. Yaani naomba hela yangu. Yaani leo hapa mimi sikuachii.
Oi, oi. Vipi bi mkali, mbona unakuwa mkali kiasi hicho bi mkubwa?
Na wewe unaweza kaongea au unaweza ukanyamaza. Sema na kusikiliza.
Basi sikia sasa. Mweke kwenye dunia yetu. Achana naye.
Hicho ndio nilikuwa nataka kusema. Na wewe siku nyingine kama una hela utaki kuja kunywa kunywa ovyo hapa. Liangalie kwanza juso lake. Na yani ushukuru bosi wake yule wao wanakunywaga kwa bili, lakini vinginevyo wewe minywele kama shetani.
Wewe, wewe mwanetu vipi? Mbona hivyo chiriku nyingi? Shamba nini wewe?
Bado. Hii bai mimi nitakuwa siji kunywa hapa. Ubabenyo. Bai mmefanya kama ulingoni kupigana magumi kwio. Mavi. Bado. Sema blaza safi sana. You know?
Au vipi?
You know. Hii pombe hiyo.
Njoo.
Wait, wait. Wewe ndo unaharibu biashara ya baa hapa. Kama baa imekushinda ni bora ufanye biashara ya umma, ni trafiki. Mavi.
So unakuweje na matatizo kama hivi mzee, unakabwa kabwa na wanawake unapigwa tu kama hivi unadhalilika. Kiitikeli vipi wewe unaionaje?
Eti kwa sababu mi sina kazi, ananiona kila siku nashinda hapa, ndo ananiletea ng'ong'o, ananijazia nzi. Ajui mi kitambo nilikuwa boxer.
Boxer.
Piga amba kati chembe kidevu lazima akae. Nimemuonea huruma tu.
Boxer. Si ndio?
Boxer mnyama angekata kifungo hata hiki kimoja tu angeona balaa lake.
Sasa sikiliza. Wewe kama unataka kazi utaepukana na hizi kero kama hizi hapa, kwa sababu changamoto tayari umeshaiona wewe. Itikeli sheria na unajua, si ndio? Sasa sikia, kuna wewe mwamba mmoja ambaye ni bosi wetu sisi. Tunafanya naye kazi. Wewe kuhusu swala la sasampa, sio swala la kutafuta. Ile lipo. Yaani kwenye vinywaji kama hivi hapa. Mbona hizi tu tumewekewa bili kama hapa nimepoka mara moja tu. Mweke kwenye bili wewe. Umekaa. Sasa sije nikakuunganisha ukaenda kufanya kazi mwanetu ukatoa boko. Tutakosana.
We kama kuna kazi ipo nipe uone, sishindwi kazi yoyote. Mi wananiita gogo la choo, nimeona vingi, nimevumilia mengi.
Au vipi?
Kwa hiyo nami
Ndiyo nimekuingiza.
umeniingiza kwenye bili.
Vizuri. Kunywa pombe.
Hapa ndo palipotoka nafsi ya mwanangu. Mungu mwanangu mwenyewe alikuwa mmoja tu wa pekee jamani. Alafu hapo hapo Mwenyezi Mungu naenda kunichukulia huyu alomuua mwanangu. Sitomwachia na sitomsahau. Leo mimi ananitia ugumba nisiokuwa nao, mtoto wangu mwenyewe mmoja tu wa pekee yake. Leo mimi napata ugumba kwa sababu ya mtu. Hapana mwanangu. Mwenyezi Mungu we, mwanangu we, mtoto wangu mwenyewe jamani. Mwanangu mmoja tu alikuwa tayari kashakuwa mkubwa wa kunihudumia jamani. Leo mwanangu hapa nakuja kila siku kuja kumwangalia hapa ndo alipofia. Mimi atanizika nani mimi? Mimi si nitakuwa mgeni wa nani mimi duniani? Nilikuwa nacheka na mwanangu. Alikuwa akiniimbia nyimbo nzuri mwanangu, nacheza mimi. Leo nimekuwa mimi mtu tu ya Rabbil Alamina. Sina mtoto, sina nini. Mwenyezi Mungu, mimi wakubakia mimi hata mtoto mmoja sina. Hapa mimi ningemuona huyo alomuua mwanangu mimi wala nisingemuacha. Ningemfanyia kitu kibaya duniani asingesahau ndani ya maisha yake yote. Mimi kwenda kunitia ugumba nisiokuwa nao kwa sababu gani? Mtoto wangu alikuwa mkubwa, jibaba la nguvu tayari limekuwa. Leo mimi nasaidiwa na Nurati. Nurati yule mtoto wa watu. Kesho na kesho kutwa Nurati mimi atanikimbia. Nurati alikuwa anakuja nyumbani kwangu kwa kumfata mwanangu. Leo mwanangu hayupo, Nurati mimi atanikimbia. Kuna siku mimi Nurati ataniacha. Furaha yangu yote mimi imekwisha. Nitaishi na nani? Maisha gani haya? Mwenyezi Mungu, hapa ungejua mimi ungenirudishia mwanangu jamani. Makamu haya mimi ende kalelewa na nani? Lakini yupo mwanangu. Mwanangu yupo, nimemuona hivi na macho yangu haya mawili. Nimemuona mwanangu yupo. Iko siku atakuja tu nyumbani kwangu. Anajitia ananikataa mimi.
Mimi ndio mama yake. Hawezi kunikataa, mimi ndio mama yake. Mimi nilimweka tumboni mwangu miezi 9 na akanyonya manyonyo haya. Atarudi tu mwanangu nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu utarudi baba. Siku yake utarudi tu. Ha! Ati mwanangu kafa, hajakufa. Yupo, atarudi.
Nurati, vipi yani tumetoka huko tumekuja tena msituni?
Amna, mimi nimekuleta hapa nidhani kwamba mama tunaweza tukamkuta, kwa sababu ili eneo na historia nalo kubwa sana.
Hebu sikia kwanza. Hebu niambie ukweli. Nyinyi hapa kijijini mnanichukuliaje mimi?
Hapana Michael, hatukuchukulii tofauti, lakini mpaka nimekuleta hapa, yaani ili eneo na historia nalo kubwa, na kila ninapoliona nakuwa naumia sana. Ni eneo ambalo nilimpoteza mwanaume wa maisha yangu. Hapa ndipo Najim alipopoteza uhai wake. Kwa hiyo mimi nilitegemea labda mama anaweza akawa amekuja hapa. Ni eneo ambalo napenda sana kuja.
Pole sana Nurati.
Asante.
Sikujua mmebeba maumivu mazito kiasi hiki. Laiti kama ningejua kuanzia mwanzo, basi ningekusaidia mapema sana.
Amna Michael, sijali kwa sababu ulikuwa haujui chochote kuhusu mimi. Lakini pia kiukweli mimi kila ninapokuona nafarijika sana.
Sawa Nurati, nimekuelewa sana. Na kuahidi ya kwamba nitaendelea kuwepo hapa kijijini mpaka tutakapompata mama. Licha ya kwamba mimi uwepo wangu hapa kijijini nahisi kama nakuwa bado nipo hatarini, ila ingawa leo nimeweza kujua ukweli, basi nitaendelea kuwepo hadi tumsaidie mama, na ikiwezekana mpaka tujue muuaji alikuwa ni nani. Nurati, yule ni nani? Mbona anakuangalia hivyo?
Yule ni kijana ambaye alitaka kunibaka.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa?
Nashukuru alitokea mkaka mwingine akanisaidia.
Oh, ni nani yule?
Ni mtu tu hapa hapa kijijini kwetu.
Basi yule ni mtu mwema sana. Natamani siku moja unikutanishe naye, hata awe rafiki yangu wa pili kwa hapa kijijini, ukiachana na wewe.
Mwanangu. Bora baba. Sogea kwa hapa. Haya, stand up sasa hapo. Umefika, umefika baba.
No, no sweat.
Yo, Guantaman tajiri, Rastaman kuu. Sasa sikia tajiri yangu. Unajua
Kafunge mlango.
fresh.
Bado.
Sasa unajua ni tajiri? Unajua mimi nimekaa nimeskoti mwenyewe. Baridi barafu nimekaa nikatunga sheria zangu itikeli nini. Nikapata jibu moja. Nikasema unajua tukikaa sisi wenyewe peke yetu hatuwezi kuwa tunafanya kazi zote, lazima tugawane majukumu. Sasa nikaona isiwe tabu. Kama vipi nikapata jibu katika harakati zangu za 1 na 2 3 fasi adwasi chocho jembe hili hapo. Nikasema ile jembe linatufaa kabisa kwenye kazi zetu, yani tumeongeza nguvu kazi, chuma chuma ya zamani.
Wanaambua mlingoti chuma, bendera chuma, babake afi kipa afe beki. Nimeleta jembe hilo, sijajua unalitolea komenti gani kwenye kazi zinazokuja mbele.
Bado. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ukipita huko kote, ukiuliza gogo la choo, ndio mimi. Biashara yangu nakopesha sidilia kwa kina mama wenye maziwa makubwa kwa siku shilingi jelo. Niko vizuri, nachapa kazi, mwendo ni mpela mpela, mpapai, mdimu, mchungwa, mlimao, mwembe, mfenesi, you know what I mean?
Yuko vizuri, umeelewa? Yaani tajiri sikufichi. Yaani tukiwa nacho kichuma cha zamani.
Wewe sasa hivi ushaanza kunizoea, si ndio? Unaletea watu gani wa ajabu hapa? Unajua kabisa tunafanya kazi ngumu na za hatari, alafu unaniletea walevi. Unaona hii ni sehemu ya walevi?
Eti walevi. Mi mtu akiingia kwenye target kwenye 18 kama Messi, namtia ngeta hapa, hatoki.
Nisikilize wewe Keleni. Wewe nisikilize. Mambo yenu kwenye ubanda malizaneni huko huko. Usije ukaniletea watu wa ajabu hapa. Umenielewa? Sitaki mazoea. Haya, potea.
Eti sitaki mazoea, kumbe bosi mwimba mziki. Sitaki mazoea, nyimbo hiyo.
Oa, sikia mwanetu. Sawa, hapa tumeshakataliwa tikeli, sheria tuzingatie, tutii au vipi? Basi adwasi, arosto, home.
Nimesema tembeeni.
Bisu
Ah, chata tatu piga misumari twatopa kwa tumbo watendekezi wa lembo. Oya, itikeli, nyanyuka tusebeze mwanangu. Tajiri, haina kweli.
bosi wako mavi
Tuondoke. Tuondoke. Angalia sasa usije kampiga teke la punda. Bosi wetu huyo. Anyoka tuondoke.
bado, no way out.
Au vipi? Twende usije kampiga teke la punda bosi. Tukapata matatizo. Tuondoke.
You know, the hard way on the way.
You know. Baba, tuondoke. Tuondoke.
Wewe Keleni. Usije ukarudia tena kumleta mjinga kama huyo hapa, sawa?
Haina kweli. Haipingwe, haikatai, haikatoki.
Nyo.
Tunasebenza. Tuondoke mzee baba.
Ah, hii ka nyumba yangu hivi hivi kama kwangu na mti uko barazani hivi hivi kwangu kabisa. Ah, watu wanajenga nyumba zinafanana namna hii. Ngoja nichukua mjengo wangu. Choka.
Bibi, twende tukacheze.
Wapi?
Tuondoke tukacheze kule.
Haya rafiki yangu. Ah, jamani. Ulikuwa unaningoja mie tukacheze?
Eh.
Haya twende.
Vipi mkuu? Hivi unamkumbuka yule binti ulikujaga mission ya kwanza?
Amefanyaje?
Nilikutana na yule mshikaji anaofanana na Nadia. Alafu kibaya zaidi sasa bosi, nimemkuta na mshikashika.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani?
Jinsi nilivyomuona nikawa nije nikwambie mkuu.
Kwa nini unakubali mwanamke ninayempenda mimi ashikoshikwe na mtu mwingine? Nilitegemea hapo utakuja na sikio lake au jicho lake, kwamba mkuu, nimemkata sikio, nimemtoa jicho kwa sababu amemshika mtu unayempenda. Unakuja tu na unanieleza kirahisi rahisi. Unadhani nitakuelewa mimi?
Samahani mkuu, sitorudia tena.
Kieleni yuko wapi?
Kwa leo sijamuona.
Mtafute Kieleni aje hapa tukalishughulikia hilo swala haraka. Fanya haraka.
Sawa.
Wenyewe. Wenyewe.
Nani?
Mimi
Jamani, nani tena? Haya nayo makubwa. Haya, una shida gani?
Si jambo.
Ndio nataka salamu ya lazima. Nimekuuliza una shida gani?
Njaa inaniuma, nilikuwa naomba chakula kidogo.
Hiki kituo cha msaada eti au kituo cha watoto yatima? Haya, kwenu. Kwenu.
Nilikuwa naomba hata maji.
Tumefungiwa bomba. Kwenu. Wa mama wengine bwana, kama ametumwa mjini. Watu wengine kama wachawi. He, ndio umetumwa uvae na ndala ili ukaniroge vizuri. Acha ndala zangu hapo, mchawi mkubwa, ondoka.
Viatu.
Viatu. Kwani hapo unaona unavaa nini? He? Huyu mama vipi? Au ndo katumwa? Ngoja niingize na ndani malapa yangu mimi nisije nikalogwa bure. He? Watu wengine bwana.
Ndio. Sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Oya, turudini.
Mkuu, tunarudije na wakati watu tunawaona wale pale?
Afu isitoshe, boss, ile panga lipo kwa ajili ya kutoa wanyama wote wasumbufu kwenye mazao. Ina maana siwezi kurudi nyumbani na panga langu liko hajashiba.
Kweli.
Damu yenye manukato mazuri kutoka kwa mshenzi kama huyo.
Na wakubali watu wangu wa nguvu. Ila hii simu ya muhimu sana kushinda hawa wajinga. Hawa tutafuata siku nyingine. Hawa ni kuku wetu. Tusiwalenge kwa manati wala tusiwapige kwa risasi. Wataingia wenye bandani. Tuondokeni.
Boss, basi nenda wewe, acha sisi tufanye kazi yetu.
Tuondoke. Tuondoke. Nisikilize mimi.
Malaya mkubwa wewe pamoja na malaya mwenzio. La, msokuwa na haya. Wenzenu mambo yao wanaenda kufanya huko kwenye siri. Nyie mnafanya hapa bayana. Hivyo mwanaume ukoje wewe? Ulokuwa kama mbwa, malaya kama wewe. Yaani najizalilisha mimi kwa ajili yako. Ha! Yaani vijana wa sasa hivi sijui hata uwape kitu gani sijui mpaka walizike. Eh? Yaani unakuja kunisaliti mimi mtu ambaye nilikuwa na vitu vyangu, mwanamke mwanamke, najielewa, unaenda kwa mtoto mchanga kama huyo ananuka maziwa. Hivi unajielewa wewe kweli wewe?
Wewe bibi wewe ushindi.
Koma! Bibi mama yako mzazi na ukoo wako wote. Tena nyamaza.
Ishi hapo hapo. Yaani umekukuta na mume wangu, afu mwe bibi yako mzaa baba yako, mzaa mama yako. Ushindwe na ulegee, afu siongei na wewe. Siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Si unanielewa wewe? Kwako bandani kule wewe. Hizi nguo mimi ndo nafanya kila kitu, nauza mwili wangu, nauza gongo, nafanya nachukua mikopo huko hasa nadaiwa kwa ajili yako paka kama wewe. Leo hii unakuja kusimama na hiki kimalaya malaya hiki, kinanuka mkojo hiki.
We mchafu.
Wewe vipi wewe?
Bibi, unamsikia anavyoniita
Sasa bebi wako nani tena? Koma. Koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Shenzi mmoja wewe.
bibi?
We koma wewe. Baby, bebi wako nani?
Yes.
Hebu leta simu.
Subiri kwanza, mimi ndo mwenye mmiliki hapa sasa hivi. Nimeiokota pale nilivyoiangalia tu nikasema hii simu hii ya baba yangu. We baba yangu, kwa nini nikupinge? Sitaki kesi na we, sina ugomvi na we. Kuna watu wachache sana kama wewe. We una moyo, mi nimeanguka, umeniokota. Kwa nini sikuletee simu yako?
Nurat, mbona kama bado na mawazo?
Ni kweli Michael, siko sawa. Nimekuleta hapa shambani kwa matarajio kwamba labda mama tunaweza tukamkuta hapa. Ili shamba unaloliona hapa ndio biashara yake ambayo alikuwa anafanya. Mara nyingi alikuwa anapenda kuja shambani Lakini cha ajabu tumefika hapa mama hayupo. Unategemea nitakuwa sawa?
Nurati, huko na mimi sasa nimeghairi safari yangu ili nikusaidie wewe tumpate mama. Kwa hiyo sitamani sana uwe na mawazo kiasi hicho. Mimi na imani mama tutampata tu. Na isitoshe mama amenifananisha na Najimu. Hata wewe pia umesema hivyo. Naomba nitazame kama Najimu ili tuweze kupata hiyo amani.
Hapana Michael. Katika maisha yangu najua napitia magumu sana, kwa sababu alianza Najim ambaye ni mtoto wake, nikabaki na Faraja mama yake kwa kutegemea kwamba naye nitakuwa naye, lakini yuko wapi?
Nurati, usilie tafadhali. Mungu akikupa majaribu basi huwa anatengeneza na njia pia ya kutoka. Na ndiyo sababu mimi niko hapa leo na wewe. Mama ametoka, lakini na imani tutampata. Tutampata tu akiwa mzima na afya yake. Ila kwa sasa kama Najimu ndio alikuwa anakupa furaha pamoja na mama ametoweka, basi kuwa na mimi kwa wakati huu uweze kupata furaha kwa kunitazama kama Najimu. Sawa, tutampata tu.
Michael, unaniambia niwe na wewe kwa kunipa furaha. Sawa, utanipa hiyo furaha ambayo unaiongelea, lakini itafika wakati Michael utaondoka katika maisha yangu, nitabaki na nani?
Kila kitu Mungu hupanga. Nurati, please usilie tafadhali.
Naumia Michael.
Pole, uko na mimi sasa. Sawa.
Leo nitachelewa kurudi na majukumu makubwa sana.
Ah, okay. Sawa. Sasa sijui labda naweza kwenda kukupa kampani kidogo.
Ah, hapana, naweza kufanya peke yangu. Wewe hapo utaendelea kutaipu hiyo kazi uliyoiacha.
Lakini umesema majukumu ni mazito. Sasa inawezekana kukawa kuna hatari yoyote. Mimi ni mwepesi tu. Si kama ulinifundisha hapa kompyuta chapu tu nikaweza kuelewa. Hata hilo na mimi naweza kukusaidia. Nielekeze tu.
Ah, wewe usijali, kweli majukumu ni mazito, lakini naweza kuyamaliza mimi mwenyewe, wala usiwaze.
Kwa hiyo una hakika utakuwa salama?
Salama usalimieni kabisa, hakuna kitakachonishinda. Wewe endelea kufanya hiyo kazi,
Sawa.
nakutegemea hapa.
Sawa.
Vero, kwa nini umekuja bila taarifa? Na umejuaje kama nipo hapa?
Bosi aliniambia unataka kuondoka.
Ndiyo, nahitaji kuondoka, ila nimebadili maamuzi.
Ni sababu ipi umebadili maamuzi yako?
Nahitaji kuokoa maisha ya mama aliyenifananisha na Najimu.
Sheria kazini kwetu hairuhusu mahusiano. Je, umeanza kumpenda yule dada?
Hapana, ni msaada tu.
Mapenzi yana nguvu sana, nitashindwa kuvumilia.
Oya. Vipi gogo?
Bado nimeona vingi, nimevumilia mengi, you know.
Sasa sikia mwanangu. Mimi kuna vitu ambavyo kichwani vinanisumbua mpaka sasa hivi.
Na hivi ninavyokuambia tumetoka, kuna mshikaji mmoja tumepewa dili la kwenda kumvizia, alikuwa anatoka na demu wa bosi.
Huyo kajichanganya.
Vibaya, kadumbukia kwenye shimo la choo.
Lacho nipe pointi.
Sasa sikia, yule boya baada ya kumkuta, yani tulikuwa tunamfuata kwa ajili ya kumuua kabisa, kumtoa duniani, yani ile pepo hilo unaliona. Simu ya bosi ikaita, ndio imetukwamisha kwenye mipango.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia leo watu wangeimba hayupo, hayupo, hayupo
Sio tu yupo pala panda ingelia.
ubabenyo.
Umeona hiyo? Sasa yule boya kwa kuwa bahati imemtokea kwa mara ya kwanza, sababu sija mikono yangu haijawahi kumwacha mtu salama. Basi kama pia na akili yangeondoka na kwenda tambali. Na hapa bosi katoa maagizo tujiandae kwa ajili ya kazi. Inaonekana kuna kazi kubwa sana ambayo itafanyika.
Mimi natamani kwenye hiyo kazi na mimi ningekuwepo.
Hiyo misho huwezi kaenda. Ila cha msingi na cha sekondari, we tulia. Hiyo mission ikitokea, mzee tutakula pombe mpaka panachwea.
Wewe Kileni. Njoo. Wewe nimekwambia kajiandae afu umekaa pale, maana yake nini? Tuondoke.
Baridi barafu.
Hivyo una shida gani? Ni kwa nini unazidi kupoteza muda wangu Dafu? Tunapanga appointment lakini unarustisha kabisa muda wangu. Ni kwa nini?
Sasa mkuu, shida iko wapi? Mtoto huyu hapa nishamleta. Cha kufanya hapa ni kufanya biashara, tumalize tuondoke. Huu sio muda wa kulaumiana.
Dafu, tatizo sio muda. Tatizo sio mtoto. Sitaki kupoteza muda wangu. Tulichokijadili ndio hicho hicho unachokitaka leo.
Basi tufanye biashara tumalize. Hii sio sehemu salama. Mtoto ndio huyo hapa.
Hilo ndio la msingi.
Nataka mimi nikakojoe.
Anasemaje?
Anahitaji kwenda kujisaidia bosi.
Ndio nini sasa mnachokifanya? Ina maana mampa mamaji kibao ili aje akojoe hapa, si ndio?
Calm down. Huyu mtoto ni mgeni, sura zote anazoziona hizi hazijui. Ndio maana anakuwa na wasiwasi. Anahisi kujisaidia. Nisikilize. Mpeleke mara moja kwa ajisaidia. Chapu basi kwa haraka.
Kuwa na amani. Biashara itaenda salama kabisa. Mbona sasa hivi uniamini kaka? Nakuamini, lakini moyo wangu muda mwingine waga unaumia kwa sababu yako. Mangapi naamua mimi kuyafanya lakini unaweka chini kabisa.
Tulia. Tulia tufanye biashara.
Haina shida. Mimi pia nakuamini. Sawa, ondoa shaka.
Wewe vipi?
Samahani bosi, mtoto hajatokea huku?
Wewe mbona unakuwa mzembe wewe?
Hii nini sasa tunachokifanya? Ni nini bwana dafu hiki?
Wewe nisikilize. Mtoto umetoka naye wewe.
Ndiyo, wakati kaenda kujisaidia na mimi pia nilibano haja, kasema acha nijisaidie pembeni. Nakuja kugeuka, naona hakuna mtu.
Wewe mbona umekuwa mzembe kazini wewe?